Siku ya Jumatano ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika Yesu, jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninaamini ya kwamba unaendelea na kuhisi tu uwepo wa Mwenyezi Mungu katika nyumba yako, katika maisha yako, katika familia yako. Hivyo basi tuzidi tuna kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana tu yani inagharimu tu yani mkono wake, nguvu zake kwetu kuwa hai. Kumbuka ya kwamba mpenzi mtazamaji, yani kama ingekuwa ni nguvu za wengine aungepumua hivi tu, hata ungefika mahali ambapo umeweza na kufika, bali ni kwa sababu tu ya Mungu mwenyewe. Ndio sababu yani amekubariki na uhai, akaweza na kukubariki na siku mpya. Tunafaa tu kumshukuru. Ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Kithuani akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo amekuwa akifanya. Karibu tukaweze na kuendelea kufundishwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji. Ningependa nikukaribishe kwenye kipindi hiki Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo. Na ningependa kabla hatujaanza kusoma neno la Bwana na tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, uliye mwema na mwaminifu katika yote, tusema ni asante kwa sababu umetujalia kuwa na nafasi ingine njema, umetujalia kuwa na asubuhi ingine ya baraka, asubuhi ambayo ni ya kupendeza mbele zako Baba, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na hapana mwingine kama wewe mtakatifu. Tuna kila jambo la kuliinua jina lako, maana ni jina ambalo linapendeza, jina ambalo limepita majina yote ulimwenguni, Mfalme. Na hivyo basi tunaomba kwako ukaweze kuzungumza nasi na hata ukapate kutubariki kwenye neno lako asubuhi ya leo. Tubariki Mfalme zote, na hata ukanitumie kwa ajili ya neema yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Basi tena ningependa tukaweze kuendelea na haya mambo ambayo ni ya kufanya, yaani watu ambao walifanya mambo ambayo si ya kawaida kwa sababu ya kulazimisha ama kungeuza uso wa Bwana ukaweze kuwaelekea. Na siku hii ya tatu ama leo ningependa tuangalie mtu ambaye anaitwa Bartimayo. Ningependa tuangalie mtu ambaye anaitwa Bartimayo, kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 10 na mstari ule wa 46. Anao Biblia inasema ya kwamba wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupasa sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, nirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Hili jambo ni jambo ambalo linatutia nguvu sisi kama kundi la Wakristo. Na wakati huu Mark ama Marko anatuelezea vizuri kuhusu Bartimayo. Na wakati Yesu alipokuwa akipita katika mji wa Yeriko akihubiri ama akiwa katika ziara za kutangaza ufalme wa Mungu. Na hivyo Biblia inasema ya kwamba akafika katika mji. Na alipofika katika mji, Biblia inasema ya kwamba palikuwa na wanafunzi wake na mkutano mkubwa. Kumbuka, jambo kuu ama neno kuu ni kufanya jambo ambalo si la kawaida ili kufanya Mungu angeuze ama angeuke na akuangalie. Na ninangependa kusema na Bartimayo kwa sababu ya upofu wake, Biblia inasema ya kwamba akasikia mkutano ukipita kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuona. Na aliposikia mkutano ukiwa unapita, Biblia inasema ya kwamba 47, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti. Verse 48 inasema, na wengi wakamkemea. Japokuwa wengi walisikia ya kwamba ni kelele ambazo anafanya, wakawa wamezoea kuona hali yake mahali ambapo anaishi kukaa kila wakati, mahali ambapo wamezoea kumpata labda na kikombe ama sahani ama nini, akiomba pesa ili asaidiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba aliposikia ni Yesu Mnazareti ambaye anapita, na alisikia habari zake ya kwamba anaponya, maana angepaza sauti kama angesikia ya kwamba mambo na miujiza ambayo anafanya. Lakini ningependa nikuambia ya kwamba mkutano wakamnyamazisha na wakamkemea na wakaanza kumfanya anyamaze. Jambo hili akalifanya kuwa si la kawaida. Biblia inasema ya kwamba na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi ni rehemu. Mwana wa Daudi ni rehemu. Mwana wa Daudi ni rehemu. Sijui ni nini kinakunyamazisha ambacho kinakufanya usiinue sauti yako Bwana aisikilize. Sijui ambacho ni nini hicho kinakufanya usinene, usitoe sauti ili Mungu akusikilize. Labda umenyamazishwa na dhambi, itakufanya utoke na umuinulie Bwana sauti na umwambie Bwana, nikubali na unipokee ili niweze kutembea pamoja nawe. Wakati Bartimayo aliinua sauti, Biblia inasema ya kwamba Yesu akasikia ile sauti. The voice of Bartimaeus attracted the attention of Jesus Christ. Praise be to the name of our Lord. Yaani sauti yake ilifanya Yesu amtazame. Na Yesu akamuuliza, na nikufanyie nini? Yesu akamuuliza, nikufanyie nini? Bartimayo, he was so specific. Akasema, I want my sight back. Nataka kuona. Nataka kuona. Yesu akamwambia, Fasi kiangalia kwenye mstari ule wa 49, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Saa hii wamepata ujasiri wa kumwambia inuka, anakuita, na walikuwa wamemnyamazisha wakimwambia nyamaza, lakini Yesu akasikia sauti yake na akamuita. Na sasa Biblia inasema akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Na alipomwambia haja yake, tunaona ya kwamba Yesu aliweza kumpatia kuona. Yesu aliweza kumpatia kuona. Mpendwa mtazamaji, Yesu ana uwezo wa kukupatia kuona. Labda kuna mambo ambayo huoni. Labda kuna mambo ambayo ni yamekulemea. Labda kuna mambo ambayo ni kikwazo katika maisha yako. Labda haujui ukitoka hatua hiyo sasa utaenda gani ingine. Yesu ana uwezo wa kufungua macho yako na kuona mbali. Kuna watu ambao wamefungika macho yao ya kiroho wasiweze kuona mambo ya kiroho. Kuna watu ambao wamefungika wasiweze kuona hatari ambazo ziko mbele yao. Lakini nataka nikuambie ya kwamba mpendwa mtazamaji, unapomkaribia Yesu anakufungua na anakupatia nafasi ya kuona mbele, anakuita mtoto, na hivyo anakupatia nafasi pia ya kuacha mambo kama ni magonjwa, na anakupatia nafasi ya kuacha magodoro na hizo mbrangeti ambazo umejifunika kila wakati, na unapata nguvu na uweza wa kwenda mbele. Mungu na akakupatia neema ya kwenda mbele. Simama. Usiulize watu wanasema nini. Simama, chukua hatua ya imani na enda mbele, maana Bwana anahitaji ukaende mbele. Bwana anahitaji moyo wako ukamtumikie. Chukua hatua ya imani. Labda kutumikia Bwana ndiko kutakuletea baraka zako. Chukua hatua ya imani na songa mbele, maana Bwana atakuwezesha. Bwana atubariki, akubariki wewe mtazamaji, na alibariki neno lake. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu, twasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Twasema asante kwa sababu ya upendo wako. Baba, kipofu akapaza sauti na ukamsikia. Mtumishi wako atakapopasa sauti mbele zako Baba, ninaomba ukapate kumsikia. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayejali na unayeponya. Baba, ninaomba kwako ukalete amani katika maisha ya mpendwa mtazamaji, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Leo tumefundishwa na kuona ya kwamba kuna mwingine ambaye aliweza na kufanya jambo ambalo si la kawaida tu, ambaye ni Bartimayo. Bartimayo ni huyu, anaangalia aoni, yeye ni kipofu, lakini anasikia kwamba watu ni hao wanaendelea yani na kuongea, Yesu Kristo ni huyu anapita. Bartimayo akaona ya kwamba heri tu nikaweza na kutumia kile ambacho niko nacho, ambacho ni mdomo. Nitapaza sauti yangu, nitaita Yesu Kristo, iwe nini ama kuwe nini, nitamuita kwa siku ya leo. Na wakati huu Bartimayo ambapo aliweza na kufanya ama kutenda jambo ambalo si la kawaida, akaweza kuendelea na kupaza sauti yake, anaita Yesu Kristo. Wengine ni hawa wanamnyamazisha, wanamwambia ya kwamba unatupigia kelele, nyamaza, kwani hujui ni nani yule ambaye anapita, ni mtu wa heshima. Lakini Bartimayo hakuweza na kunyamaza. Hivyo basi, asubuhi ya leo mtazamaji wangu, ninakwambia ya kwamba usinyamazishwe na yeyote yule, Ambaye anajaribu kukunyamazisha ataweza na kukupia uponyaji. Ambaye anajaribu na kukunyamazisha ataweza na kukupia kile ambacho unahitaji katika familia yako. Hata kama ni amani ataweza na kukupia, lakini Yesu Kristo anaweza na kukupia. Usinyamazishwe na yote yule. Hata zile changamoto ambazo unazipitia zizikufanye ukaweze na kunyamaza. Endelea na kuliitia jina la Yesu Kristo. Na hebu ona mtazamaji wangu, yaani Yesu Kristo akaweza na kumsikia na akasema ya kwamba aletwe. Wale ambao walikuwa wanamnyamazisha ni wale ambao wanakimbia na kuja na kuita, na walikuwa wanamnyamazisha. Hakika ukiendelea na kumlilia Yesu Kristo, kupaza hiyo sauti yako, wakati ambapo anaweza ataisikia na aweze na kukutendea, aweze na kukubariki. Wale watu ambao walikuwa wanasema ya kwamba hawaoni chema ndani yako, kitu chema ndani yako, hawaoni ukivuka, hawaoni ukiendelea, hawaoni ukienda mbali, hao watu ni wale wale wataweza na kuanza na kukurudia na kuona ya kwamba tulisaidiana nawe pamoja, tulikuwa tunakuombea hata wewe wakati ambapo ulikuwa unakuwa, wakati ambapo ulikuwa unalelewa, niliingilia sana, niliweza na kukusaidia sana, nikakutafutia hata college, nikajaribu sana ili ukaweze, yani ukaweze na kuendelea na mbele, na maybe au ndio alikuwa anachekelea hata mama yako wakati ambapo alikuwa anakulea, wakati ambapo alikuwa anasema ni mjane, tutaona mahali watafika, wanatia bidii kwao, watasomeshwa na nini? Naona sasa venye Mungu amekuweka mahali Mungu amekuweka, wakati ambapo Mungu amekukumbuka, amekuweka mahali, ni hao wanakukujia tena. Usiwatendee mabaya, walipe tu kwa uzuri, maana Bartimayo hakuweza na kuwakemea. Yeye wakati tu aliweza na kupokea uponyaji wake, akaweza na kuona, yani alikuwa anarukaruka tu kwa furaha. Hakuwaambia ya kwamba mliniona nikiwa kipofu. Hapana. Tenda wema na ujaribu kufanya jambo ambalo si la kawaida, ili ukaweza na kupata attention ya Yesu mwenyewe na akaweza na kukusikia na pia kukutendea. Ninakutakia siku njema, Mungu atembee pamoja nawe na Mungu akuonee mema yake. Bye bye.